Alikuwa anaitwa Doki. Doki alikuwa amejitoa kwenye kundi la Mambo Hayo, ameanzisha kundi lake.
Okay.
Sasa alipoanzisha kundi lake akafanya audition, akatangaza anahitaji wasanii. Nakumbuka hizo forms zilikuwa zinatolewa pale Ilala Boma, kuna stationery moja iko pale, kwamba mtu anayetaka fomu aende pale akachukue fomu hiyo, inauzwa 5,000. Nakumbukaga siku hizo nilikuwa nimepata kazi moja ya kutembeza nguo, kwa hiyo nilikuwa naenda Ilala pale Boma nachukua nguo, alafu mdogo mdogo naitafuta Tabata. Kwa hiyo nikipitaga hapo, kwa hiyo najua hiyo mitaa Ilala Boma. Kwa hiyo nikasema sio kesi, nitapita nichukue fomu hiyo alafu nije niende kwenye hiyo audition ya kuigiza.
Audition.
Kwa sababu nikijiangalia ni vile ninapokuaga na ile shangwe langu kule mtaani, najua mimi siwezi kufeli hivyo vitu vidogo. Basi nikachukua fomu yangu 5,000, 5,000 yenyewe ya mawazo sana. Unakumbukaga hiyo 5,000 ndio kodi yangu ya mwezi pale kwa mama Anyesi Tabata Aroma, hapo nilikuwa nakaa.
Du. Wakati huo una point nguo za mitumba.
Kipindi hicho ninakaa ghetto la 5,000 pale nyuma ya Savoy Bar.
Ah, sio mchezo.
Sasa hiyo 5,000 yenyewe ikifika mwisho wa mwezi mpaka najisafirisha, yani inabidi uambie mama Anyesi nimesafiri kuipata, yani unajua ule mziki, so life fulani.
Yeah, sure.
Sasa chukulia hiyo 5,000 unaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo nikachukua fomu nikasubiri hiyo siku ya audition, na nilikuwa najua labda mtakuwa watu 10 labda 15 hivi ili wanione. Bro, wakati nilikuwa nachukua fomu, kumbe bahati mbaya kwanza mimi ndio nilichelewa kuchukua fomu.
Eh bana.
Nilikuwa wa mwisho mwisho. Sasa wakati nilifika hiyo audition ilifanyikia Afri Center Ilala, pembeni ya Msiba Center pale. Wakati nilifika pale nilikutana na nyomi la watu kama 300 hivi labda.
Du.
Yani pale palikuwa pamefurika, yani watu wamejaa. Sijui Doki alikuwa star siku hizo.
Yeah, of course, yeah.
Alafu ametoka mambo hayo, watu wanataka kujua anataka kufanya nini. Naona? Kwa hiyo mzee nafika pale kwanza mimi mwenyewe nikaanza kushangaa, nikasema wote. Alafu sasa unajua madogo anakuja kwa wamenyuka, yani wamenoga, yani kama vibinti, yani vinanyunyumia hivi.
Wamependeza.
Yani mimi niko pale alafu mzee nimetoka zangu, sio nilikuwa naenda hiyo yani purpose ni kwamba eti naenda kwenye audition, no, nimeenda kuchukua nguo, niko na burungutu langu la nguo, nikasema nitapita afu nikaendelee na biashara yangu.
Yeah.
Hasa nacheki ile hali ilivyo pale. Na wauliza wale wanasema hapa bado sio wenyewe tunasubiri kuingia. Yani hapo ukiacha walioingia sisi tunasubiri kuingia.
Sio poa.
Basi wakasema list iko pale, kaangalie list walioipanga majina. Kwenda kucheki bro, jina langu yani liko chini, simiwa mwisho mwisho. Basi nikakaa. Hiyo nilikuwa nimefika pale kama saa 4 asubuhi. Nikakaa saa 11 jioni, kutoka saa 4 saa 11 jioni, na ilisaidia kwa sababu ilivyofika tu kuanzia kama saa 7 wakawa wanaingiza watu kwa makundi, sio tena mtu mmoja mmoja, watu kumi kumi.
Eh bana, okay.
Kwa hiyo mimi nikaingizwa kwenye kundi la watu kumi kumi, tukaingizwa watu 10 bup, tuko mle ndani. Mimi nilijua ukifika pale, si unajua ukifika pale labda wanasema igiza au fanya hivi. Bro, nafika pale kuna majaji kama wanne hivi. Nikaenda kwa jaji wa kwanza. Utakumbuka hapa nimetoka kijijini sio siku nyingi. Nikafika kwa jaji wa kwanza akasema tutajie chuo cha sanaa cha Bagamoyo kiliungua mwaka gani? Mimi najiuliza chuo cha Bagamoyo ndio nini? Yaani hiyo jina Bagamoyo ndo nalisikia hiyo siku, Bagamoyo. Alafu sasa ile unajua kuna ile bado ukiwa hujui kuna ile gap unajipa kutafakari. Yaani jamaa washachoka hao majaji kwamba hawana muda wa kukutafakarisha. Sogea kama hujui, sogea kwa jaji wa pili. Nikaondoka mwanangu, nasogea jaji wa pili. Sijui tutajie sijui mwenyekiti wa Basata. Basata. Basata ndo nini? Unaona? Bado nashangaa shangaa mwanangu, nikasogezwa kwa jaji wa tatu. Sogea kama hujui basi usipoteze muda. Sogea kwa jaji wa tatu. Nikaenda bwana. Kwa hiyo majaji wote wale wanne, Doki ndio walikuwa wanne. Wote walinigonga maswali tu na nikakosa yote. Yaani pale sasa ndio nikasikia kwamba ndio nakumbuka kwamba kumbe sijala, yani ndio njaa sasa naisikia toka asubuhi mwanangu, niko Afrisenda sijafanya, lakini bado nina nguvu yani. Ila nilivyokosa yani maswali yote ndio nakumbuka sijala. Yani kwa nasikia njaa, nasikia hasira. Hivi unajua kwanza machozi, yani machozi sijui yana mawasiliano gani na neno pole. Yaani unajua ile hasira ilikuwa imezoom machozi yako hapa mbele. Alafu wakati ili kundi la watu 10 tulioenda, kuna mtu mmoja sijui ni nani nilimtafuta hata sikumpataga yule. Akajitena unajua akaniambia pole sana mwanangu. Kama amefungua koki. Yaani unajua alafu ogopa sana. Mtu anayekupa pole anaongeza na vineno vya kinazinazo sema pole sana maoni wamekuonea. Yaani.
Jamani, unajua kuna ile koki kwenye bomba, si unafungua mara moja hivi. Alafu maji yanatoka. Alafu unanyonga tena yanaongezeka, unanyonga tena yanaongezeka. Ndio jamaa alichokuwa anakifanya. Yaani anatupia neno moja moja, inachuja chuja, inachuja. Mimi nilikuwa kama mtu wa tano hivi katika wale 10 tulienda, sio? Kwa hiyo yani wa kwanza kuja pia mimi ndio kawa watano. Kwa hiyo huyu anayenisemesha semesha ni katika ile list ya watu wale walio tayari wamesha kuuliza. Sasa watoto wenyewe wa mjini kama saizi, yani ukiniuliza kuhusu Bagamoyo najua kila kitu.
Yeah.
Ukiniuliza kuhusu Basata najua kila kitu.
Yeah, sure.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka kijijini, so sijui vyovyote kuhusiana na hivyo vitu.
Yeah, wewe unajua unaigiza tu.
Mimi najua yani ukifika pale unaambiwa tu haya, kutana na DJ Black hapo sijui haya, fanyeni sijui nini. Bro, hizo zote nimekosa, nimekaa pale. Alafu niko down. Kwa hiyo nasubiri si tuko 10, mnakaa mnawasubiri hadi wote wamalize. Akaja wa sita. Akaenda sijui nini nini, yani sitaki hata kufuatilia, yani nimemind nasubiri tu waseme wametufungulia gate tutembee. Alafu hapo sasa si ukumbuke hii ni saa 11 jioni. Alafu wale majaji time hiyo walikuwa washakula lunch. Hiyo lunch yenyewe wanaokula majaji, unajua na maelfu tano tano yetu ya fomu, wamekula mikuku, yani unajua unaangalia hivi kama naingia sahani ya doki, yani na kuku kama imeonjwa, yani hata sio imeliwa, yani imeonjwa, limebaki pale, anasema yani Mungu anisaidie wakati wa kutoka, kama vipi niombe tu hata, kwa sababu siwezi tena kutoa hela nyingine hapa kusema naenda kula, natoa wapi?
Kuna chakula. Yeah, kweli.
Unaona mama? Basi nimetulia, akaja wa sita, wa saba, wa nane hadi yule wa 10 wakamaliza. Then kile kikundi chote kikasimamishwa, asimameni wote hapa. Tumeenda kusimama pale, tumejifutafuta mzee, tumesimama pale. Doki ndio anasema pale, anasema sasa mmeshamaliza kuulizwa maswali watu wote. Hii ni kitu cha ziada tu. Kama mtu ana kitu chochote cha kufanya ajiongezee pointi afanye. Mimi yani hata cha kufanya sema sasa, yani naongeza pointi gani? Sina hata moja. Yani angalau ningekuwa nimepata pointi moja, unasema naongezea pointi.
Yes, I feel you. Yeah, sure.
Nimekosa maswali yote, sina hata pointi moja. Sasa anasema afanye kitu mtu cha kujiongezea pointi, naongeza nini wakati sina? Nimebaki nimetulia na nilikuwa huku mwisho kabisa, yani ndio mtu wa 10 huku. Wale sababisha jibu jibu wamekaa front front. Yani mimi nimekaa huku nasubiri waseme piepe.
Uondoke.
Ninyoshe mlangoni. Kwa hiyo mtu wa kwanza akatokeza hapo, sijui akasimama akasema sema vineno, akamwambia ah basi basi. Anasimama wa pili anaanza ah basi. Kasimama wa tatu, bwana akaja mama kama wa saba hivi. Akaenda akaongea kama kirafudhi cha Tanga. Unaona kile cha Wagosi kile cha Tanga.
Cha kipwani kile.
Alipoenda akapiga, bwana sasa mimi nimekuja hapa nikawatazama nikaona mnavyocheza na nini, kumbe maigizo ni kitu kizuri. Hasa mimi nikiwacheki hivi naona kama majaji yani wanampa attention, hawamtimui kama walivyowatimua timua watu wengine.
Wamefurahi.
Sasa mimi hapo akili ndio najiuliza hivi mimi naweza kuongea kilafudhi gani? Sasa hapo ndio hiyo idea ya Masanja sasa. Ya kuigiza kama Masanja ndio ninaizoom sasa. Hiyo idea ya kuongea kama Masanja, kuna mwanangu tulikuwa tunasoma naye kijijini huko, ndio alikuwa anaongea lafudhi ile.
Okay.
Sasa hivi kaajiriwa TANAPA, kila mara wewe atuma fungu la 10 unatumia lafudhi yangu. Unaona?
Okay.
Sasa ndio nikakumbuka hicho kitu akaandika sasa, naenda kusema kama Masanja. Kwa hiyo akaja wa saba yule mama akagonga hivyo wakamweka pembeni wa nane. Nilipoitwa mimi ndio nikachomoka sasa na hiyo ya kimasanja Masanja hiyo mwanangu. Alafu nikachomokea upande wa vile vyakula walivyokula. Yaani sisi tunakuja hatujala wakina Doki mmegonga makuku kweli mnashindwa kumpa mwenzini ile kibu. Bwana basi majaji hawana mbavu, majaji Doki mpaka basi mzee akasema sijui nani alikuwa mwanaume. Sasa basi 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 basi. Ah, nendeni. Yaani hamna tulichoambiwa, nendeni. Tukatoka, ukifika pale getini jamaa anasema.